Kama gavana wa kaunti ya Kisii, labda tuelezee watazamaji wa KTN kwamba leo hii tumeshuhudia uzinduzi wa ushirikiano wa kiuchumi baina ya kaunti kama kaunti 13 katika kanda hii: Kisii, Nyamira, Homa Bay, Kisumu, Kericho na kadhalika. Labda tugusie masuala ambayo mngependa kushirikiana nayo na mlikuwa na mapungufu yapi ndiposa basi mkaamua kuja pamoja?
Unajua watu wakikuja pamoja inaleta nguvu, kwa maana ndio unaona unasikia hata East African Community, unaisikia European Union. Kitu tumefanya sisi magavana 13 na hizo counties 13 ni kuja pamoja. Tumeangalia a number kama areas mingi kama sasa ICT, health services, agriculture, financial services. Hizi zote tukikuja pamoja, tukiongea pamoja, hata kutafuta pesa tunatafuta pamoja, tunaweza leta maendeleo kwa hii region, kwa maana ni region moja. Na unajua hata watu wenyewe vile wanaishi hawajui mambo ya administrative boundaries. Watu wakiwa pamoja, kama sasa nikupe example, kama Kisii na Nyamira, huwezi kuambia hao wa Kisii ambao wanaishi Nyamira ama wale wanaishi Kisii mambo ya administrative boundaries.
Wote ni Abagusi.
Wote hao ni Wabagusii. So hawa watu ambao tuko kwa hii region tuko na shida moja na tunataka kuongea kama sasa tunatengeneza mambo ya hospitali health services, tunataka kudetermine ni area gani, ni kaunti gani ambao inapatiwa hiyo haki ya kutengeneza complete referral facility ambao watu wa region wanaenda, ndio tusiwe zile resources, minor resources tuko nazo, ndio tusiharibu hizo resources.
Labda la mwisho, Mheshimiwa Gavana, mwaka huu ni mwaka ambapo mnamchagua tena mwenyekiti anayehusika na lile baraza la magavana COG. Amekuwepo mwenyekiti wenu ambaye mlikuwa mnamsifu sana kwa kweli, gavana wa Bomet Bwana Isaac Ruto. Alifanya vipi kazi na ungependa anayekuja kuchukua nafasi yake kufanya kazi vipi?
Tunamsifu gavana wetu Gavana Ruto sana, kwa maana ile mambo alikuwa anaongea, hata kama kuna watu wengine wanampigia kelele, hiyo ilikuwa ni mambo ya governors. Huyo alikuwa kama ni messenger wetu, alikuwa anaongea mambo yetu, na nataka niambie ule mtu yeyote ambaye anasikiza kwamba ule mtu mwingine tutachagua atakuwa ni Isaac Ruto namba 2.
Aha.
Ile mambo Ruto alikuwa anaongea ndio tutaongea kuongea kama magavana, kwa maana ile tunaongea ni mambo ya pesa, pesa mashinani, mambo ya supporting devolution, kwa maana devolution sasa ndio hali yetu kama Wakenya, ndio inafikisha vitu mashinani.
Pesa mashinani. Naam.
Hiyo ndio tunaongea tu kama magavana.
Shukran sana gavana wa Kisii hapo kaunti ya Kisii Bwana James Ongwae.